TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi nakuleta vipindi mbalimbali na dhamira yangu kubwa kuweza kuboresha afya ya kila siku. Kwa hiyo leo kama ilivyo kawaida, tutakuletea somo lingine ambalo inawezekana kabisa likawa na tija kwako. Na kwa kuwa siku zote tumekuwa na changamoto mbalimbali, tumekuwa na shida mbalimbali, tumekuwa na tunahangaika kutafuta angalau suluhu sehemu mbalimbali. Sasa na mimi nimeona kwamba wacha tukuletee mimea mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu kwa jumla. Kwa kuwa tunasumbuliwa sana, watu wengi wanasumbuliwa sana tatizo linaloitwa bawasiri. Bawasiri ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi sana, na wanajaribu kutafuta suluhu mbalimbali. Wengine wanakwenda hospitalini, wengine wanatumia dawa hii, wengine wanatumia dawa hii. Lakini kwangu mimi nimeona kuletea mmea ambao inawezekana kabisa kwamba ni mmea unaojulikana, mmea ambao unaishi nao na mmea ambao inawezekana kabisa ukawa na tija kwako. Na si mwingine mmea ambao nimekuja nao hii leo ni kokwa ya embe. Kokwa ya embe ni kokwa ambayo wengi watu wanatumia kama kivuli, lakini wengine wanatumia mwembe kama kuni mti wake, lakini magome yake wanatumia kama tiba, lakini pia embe yake inatumika kama juisi ama tunda kwa ajili ya kula, na majani yake pia yanatumika kwenye kazi mbalimbali. Lakini leo hii tunataka tuitumie ile kokwa la embe ambayo inawezekana kabisa kwamba ulijui, lakini kwa mimi nataka nikufundishe ama nikukumbushe kwamba ile kokwa la embe ni mujarabu sana kwenye matibabu mbalimbali. Na leo hii nataka nizungumzie hiyo kokwa embe kwenye swala zima kuweza kutibu hemorrhoid ama mgoro, ama kwa jina lingine tunasema kwamba ni bawasiri. Tatizo la bawasiri, nyama kidogo kutoka kwenye njia ya haja kubwa. Inawezekana kwamba zikawa ni sababu ziko nyingi, lakini sababu mojawapo ni kuto kupata choo vizuri, ama kuwa na vidonda vya tumbo, ama kuwa na minyoo kwa muda mrefu. Wale wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo la minyoo hufikia kwenye hatua ya bawasiri. Kwa nini? Tatizo la minyoo linaweza likawa na saini nyingi. Moja ya saini, kuwashwa kwenye njia ya haja kubwa, ama kujisikia vitu kutembea kwenye njia ya haja kubwa, lakini vile vile kushindwa kupata choo vizuri, na hatima yake kutumia nguvu kubwa wakati wa kusaidia, na hatimaye mwisho wa siku kuingia kwenye tatizo la bawasiri ama mgoro. Lakini vile vile kuna mambo mengi ambayo inawezekana kabisa kwamba wanasayansi wanazungumzia kwamba inawezekana ni mzunguko wa damu kutokwenda vizuri, mishipa ya damu kupasuka kwenye njia ya haja kubwa, yote inaweza ikawa ni moja ya sababu. Lakini kiukweli kwamba bawasiri tunaweza tukaitibu kupitia mimea yetu ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo tunataka tuizungumzie kokwa ya embe. Kokwa ya embe unachotakiwa ukifanya, utachukua ile kokwa ya embe na utaisaga ama utaiponda ponda, itakuwa laini, na inapokuwa laini unachukua, baada inakuwa laini kabisa. Baada ya kuwa laini unachukua unapaka sehemu ile yenye shida, lakini vile vile nyingine unaponda ponda, unachemsha, unakunywa. Nadhani kwamba utakuwa unafanya zoezi hili kwa kipindi cha siku 14 ama siku 21 ama mwezi mzima, kuna mabadiliko makubwa utaweza kuyapata. Lakini vile vile kama unaona haiendi vizuri, unaweza ukachukua ile kokwa embe unaisaga, unachanganya na mafuta ya nyonyo, unapakaza sehemu yenye shida na mabadiliko yanapatikana. Lakini vile vile unaweza ukachukua hiyo kokwa embe ukasaga, ukapata unga wake, unatwanga, unakausha, unapata unga wake, unatumia kwenye uji mwepesi ama maji ya moto, na yoyote ni mujarabu sana kwa wale wengi ambao wenye changamoto hiyo bawasiri. Japokuwa kwamba kokwa embe ina mambo mengi ambayo inaweza tukaizungumzia hii leo, lakini ni vyema leo acha tusimame kwenye hii tatizo la bawasiri, kwa sababu tatizo la bawasiri linasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa unapata mateso, unateseka kwa sababu tu una tatizo la bawasiri, ama kwa sababu tu una bawasiri, kwa sababu watu wengi wanapata shida pale tofauti tofauti. Kuna ambao wanapata shida, wanatokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa. Kuna watu wengine wanatokwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa, na wale ambao wanatokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa ni wana adha kubwa sana, kwa sababu inaweza ikatokea huko kwenye basi, inaweza ikatokea sehemu huko kwenye kikao, huko mkutanoni, huko sehemu yoyote ile ambayo inawezekana kabisa kwamba wewe hautakiwi ufedheke, lakini inaweza kafedheka, damu inaweza katoka. Na wewe mwanamume ukitokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa, kuna watu wengi wanaweza kukushangaa, kuna baadhi ya wengine wanaweza wasikuelewe. Kwa hiyo kuondoa hiyo adha ambayo tunaizungumzia ya kuwa na bawasiri, hebu tumia huo mchanganyiko na hakika hutaweza kujutia, kwa sababu ni mmea ambao unatoa changamoto nyingi ambazo zinasumbua sana watu wengi, na hakika hautaweza kujutia. Na hiyo ni moja ya tiba ambayo inatokana na mimea yetu. Tosheka na somo hili. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Ukihitaji kuuliza swali lingine lolote ama unataka kupata ufafanuzi kuhusu jambo hili, basi usisite, nipigie simu 0745 900 600. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook katika Mtaalamu Mandai ukapata mafundisho mengine mengi ambayo tumeweka huko kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe, lakini pia kwa wengine kwa ujumla. Vile vile nakusihi sana usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi vile ambavyo tunavipandisha kwa kila siku, na hakika hautaweza kujutia kuchagua Mandai TV.
Siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.